Chunga Karo, chunga.
Wewe!
Karo, mashamba ni mengi sana ya kuboresha.
Karibu.
Katika Shamba Shape Up
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu,
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima
kwenye safari ya Shamba Shape Up.
Hapo, hapo, hapo. Chimba hapo Karo, tutapata maji. Bado nahisi kiu. Karibu kwa Shamba Shape Up.
Karibu kwa Shamba Shape Up. Wiki hii tuko Mahoo, kaunti ya Taita Taveta.
Kwa jina ni Bwana Joseph Tokiti. Kwa kazi ya ukulima nimeifanya zaidi ya miaka 10. Kwenye kazi ya ukulima nilipenda kwa sababu kifuga namna ile huwa napata kipato kwa ajili ya kuuza. Sometimes nyumbani kwangu hapa na pata mmoja nikimchinja hapa na familia tunafurahi.
Hodi, hodi.
Wenyeji mpo? Hodi
Karibuni.
Karibu, karibu,
hapa.
Karibu, karibu,
Aha.
karibuni,
karibuni sana.
Bwana Joseph,
karibuni.
Veronica.
Ya.
Yeah.
Mambo vipi?
habari yako?
Nzuri sana.
Poa za kwenu?
Veronica.
Habari ya nyinyi?
Yes.
Jina hii kijiji yaitwaji Veronica?
Mahoo.
Mahoo Miereni, Taveta.
Taveta. Aha.
Tumewasili haswa.
Ukulima wa hapa una changamoto ya mvua.
Mvua, hakuna maji.
Hakuna maji.
Lini?
Mvua hapa tuna karibu miaka 3 hivi hatujapata mvua.
Miaka 3.
Kwa hivyo mabadiliko ya tabia nchi yako hapa.
Yameshika sana.
Aha.
Tunakita hema kwanza ili tuweze kupata mahali ambapo tunaweza kufanyia kazi.
Mimi niliposikia Shamba Shape Up wanakuja hapa kwa boma langu nilifurahi sana kwa sababu niliwahi kuangalia hata vipindi vyao kwa TV. Kwa hiyo nilijua nitapata kitu cha maana sana hao wangwana wakifika hapa kwangu.
Ufugaji wa ng'ombe katika sehemu zenye joto una changamoto kama vile vimelea na jinsi ya kuzimaliza. Bwana Joseph, ng'ombe wazuri hawa.
Ya. Hawa mimi huwatafutia nyasi ambayo pia ni changamoto kubwa sana kuipata.
Usitie shaka, tuko na mtaalamu anakungojea ili mzungumze zaidi kuhusu lishe ya ng'ombe.
Okay.
Haya, twende.
Sawa.
Haya, twende.
Cha kujivunia na fahari ya Joseph ni ng'ombe wake, lakini hii inakuja na changamoto nyingi sana. Tumemuita David kutoka CKL Africa kumsaidia kusimamia vema.
Bwana Joseph, haya ng'ombe unawafuga hapa kwa nia gani?
Ya. Sana sana nawategemea kwa kuuza kwa nyama.
Upate hela.
Sana sana ni kuuza
Umekuwa na changamoto gani?
majani.
Lishe.
Lishe. Sasa haya majani tunayaendea mbali kidogo maana eneo hili ni kavu. Changamoto ingine ambayo inapatikana hapa sana sana magonjwa. Sasa hiyo inatupitiza hapa mbio sana.
Hizi changamoto unapambana nazo kivipi?
Magonjwa sasa ni kama huwa nakabiliana nao mwenyewe, mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe? Na kama ni dawa ya kudunga?
Hata kama ni kudunga nadunga mwenyewe, na nikiona ugonjwa kidogo umekuwa mzito unanishinda labda kumtibu ng'ombe, ama nimemtibu nikaona sijafikia mafanikio, na tafutaga veterinary, kuna maveterinary wako karibu hapa.
Yeye mwenyewe ndio anatibu ng'ombe wake. Hiyo inafaa.
Haifai kuwa hivyo kwa sababu mara nyingi unaweza kuwa unatibu ng'ombe wako ugonjwa ambao sio ako nao. Kwa hivyo wakati umeona dalili, Ni vizuri upigie daktari wako wa mifugo mwenye ako karibu, akuje angalie ng'ombe wako vizuri ndio aweze kukupatia dawa ama aweze kumtibu vile inapaswa.
Aha. Mtaalamu wetu, najua umekagua kagua na ukatazama hawa ng'ombe wa Bwana Joseph. Wewe umejionea yapi na tunaweza msaidia mkulima wetu kivipi?
Jambo la kwanza Tony, nimeangalia ile nyasi ambayo anawapa. Ingekuwa bora zaidi akishaletea ng'ombe wake majani, unakatakata kwa sehemu ndogo ndogo.
Mbona hujakatakata kwa vipande vidogo?
Yaani naona ni simple.
Ehe.
Kirusha tu hapo ng'ombe anakula.
Kwa hivyo nafaa zikatakate vipande vidogo.
Anapaswa akate vipande vidogo vidogo ndo ng'ombe waweze kula kwa urahisi na atapunguza hiki chakula kingi ambacho kinaharibika. Baada ya kuzunguka kwa hili boma lako, nimeona hakuna mahali wanaenda kukunywa maji wenyewe. Kwa hivyo ni vizuri watengee sehemu fulani, wakishakula majani wanaenda wanakunywa maji, alafu wanarudi kula tena.
Mkulima anafaa kupatia ng'ombe wake kipi kingine?
Huwa tuko na madini ambayo tumetengeneza kwa hao ng'ombe wa nyama ambayo yanaitwa Maclik Beef. Haya madini ukiupatia ng'ombe wako wanakuwa kwa kiwango ambacho kinastahili, na pia hata ukiangalia ngozi yake inakuwa iko sawa kabisa. Vile hii chumvi unaitumia, unaweza watengenezea sehemu ambayo unawekea hiyo chumvi, wakilamba wakitosheka wanaachana nayo. Sababu ukiangalia ng'ombe wako kuna wenye wako wakubwa, kuna wengine wako wadogo, kwa hivyo miili yao inahitaji kiwango tofauti cha chumvi.
Unapompa ng'ombe Maclik Beef, weka kiwango kizuri katika kilishio cha chumvi au ndoo iliyokatwa na ruhusu ng'ombe kulamba hadi atosheke.
Hebu tumtazame huyu dume, manake Bwana Joseph hapa ametuambia zile changamoto anakadiria yuko nazo. Hebu wewe tuambie, waona nini?
Ukimwangalia huyu ng'ombe, ngozi yake manyoya yameinuka. Kwa hivyo hiyo ni dalili kwamba huyu ng'ombe ako na minyoo. Wewe unawapatia dawa ya minyoo baada ya muda upi?
Sana sana miezi mitatu. Vile sasa sijajua kama hiyo dawa ni sahihi au namna gani.
Kwa ndama kati ya mwezi 1 hadi miezi 6, wape dawa ya minyoo kila mwezi. Kwa ndama zaidi ya miezi 6, wape dawa ya minyoo kila baada ya miezi 3.
Kabla hujampatia dawa ya minyoo, ni vizuri uweze kujua uzani wake ama uzito wake ni kilo ngapi.
Uzito
Ukimwangalia mimi hapo naona kama kilo 200 kwa macho.
kwa macho tu. Mnunuzi akuja kununua, ananunua kivipi?
Wanunuzi wa hapa kwetu pia wanaangalia tu kwa macho.
Basi tuwasaidie wakulima, watajuaje uzito wa ng'ombe wao?
Kuna kifaa ambacho huwa tunatumia kinaitwa weighing band, ama ule mkanda wa kupimia uzito wa ng'ombe wako.
Mkanda.
Huwa unauzungushia kwa ng'ombe hapa katikati ya miguu ya kwanza na hapa nyuma. Baada ya kuzungusha utakuonyesha kilo za ng'ombe wako ziko ngapi. Kwa hivyo kama ni dawa ya minyoo utaweza kumpatia ile dawa ambayo inastahili, na kama ni muuzaji amekuja kununua ng'ombe wako, utaweza kujua ng'ombe wako ako na kilo ngapi.
Jamaa akija yule mnunuzi, mimi nampima yule ng'ombe kwa kile kipimo, namwambia sasa bwana, acha kunidanganya. Huyu ng'ombe ana kilo kadhaa. Sasa wewe tuzungumze kuanzia hizi kilo, tujue tutapunguzana ngapi. Nitakuwa nimeokoa pesa mingi.
Ukipatia dawa hii ya minyoo ambayo inaitwa Nilzan Plus, utaweza kuwaondolea minyoo yote na utaona hata ngozi yao ikiwa imelainika. Jinsi ya kupatia hii dawa, unachukua ule uzani wake unagawa mara mbili. Kama ng'ombe ako na kilo 200, unampatia mililita 100 ya hii dawa.
Kumbuka, unapompa Nilzan Plus kwa ajili ya kutibu minyoo, pata uzito wa ng'ombe. Gawanya uzito mara mbili na utapata mililita unazopaswa kumpa ng'ombe. Kama ana kilo 200, gawanya kwa mbili, utapata 100. Mpe ng'ombe mililita 100 za Nilzan Plus. Kwa ushauri wa mtaalam, uboreshaji ulihitajika na tumeongezea vilishio kadhaa na ndoo za chumvi.
Jambo lingine la kufikiria wakati unapotaka kufuga mifugo ni lishe, jinsi ambayo unaivuna na jinsi unaihifadhi. Hey, Joseph.
Ya.
Hey, walai nimekutafuta.
Ilikuwa tu hapa.
Wacha nikwambie, nimetembea kila mahali na sijaona nyasi hata. Hakuna. Wewe unatoa wapi nyasi?
Nyasi hapa ni changamoto kubwa sana. Naziendea mbali sana. Kwenye kilomita 6, 7, 8 kwa Kwanza kisha naweka kwa ile store pale, kisha jaa, ingine naweka hapa juu.
Kwa hivyo hizi ziko hapa juu, hizi ziko kwenye store.
Nimestore hiyo.
Sawa sawa. Naja.
Nashukuru.
Akiwa na shamba ndogo, hali ya ukame na mabadiliko ya tabia nchi, Joseph ana changamoto nyingi kwenye malisho. Kumsaidia katika hili, tumemwita Dr. Jesse kutoka ILRI. Mvua ilinyesha mwisho lini?
Mvua ilinyesha hapa mwisho, nafikiri sasa miaka 3.
Sasa Jesse, hii mabadiliko ya tabia nchi imetuadhiri sana.
Ndio. Ndio. Kama sasa tunatarajia mvua hivi karibuni na nyasi itakuwa mingi. Ningetaka hiyo wakati ambapo nyasi itakuwa mingi aweze kuvuna na kujiekea. Na kuna njia mbili ambazo unaweza jiekea nyasi. Unaweza hifadhi na njia ya silage, kutengeneza silage, na unaweza hifadhi kwa njia ya kutumia hay. Kwanza kabla hata ulete hapa, kuna mambo ambayo unafaa ufuatilie. Ya kwanza, mahali ambapo unavuna nyasi yako, unafaa uangalie ile umri yake. Nyasi kama hii tunasema wakati ambao imetoa maua, asilimia kama 30 hivi, hiyo wakati ni mzuri, sababu hiyo wakati ndio imepata ile madini inafaa ikuwe nazo.
Vuna nyasi wakati mimea mitatu imetoa maua. Huu ndio muda mzuri wa kuvuna.
Pili, ukishavuna hiyo majani, usilete moja kwa moja mpaka hapa. Lazima kwanza ikaushwe, ndio wakati utaleta hapa isioze.
Na utajuaje?
Ukichukua ile nyasi ujaribu kama kuivuja hivi. Ukiona haivujiki, jua bado maji ni mingi kupita kiasi. Lakini ukiona ukibendi hivi kuna vile inavujika, ujue imekauka. Pili, ukiweza kukausha vizuri, utapata hiyo nyasi imekauka kwa ile rangi ya kijani kibichi. Na ni kumaanisha hiyo nyasi bado iko na zile nutrients ambazo ilikuwa nazo. Tatu, ukishafanya hivyo, ukuje sasa uihifadhi. Mahali ambapo unahifadhia hapo sasa ndio pia unafaa uangalie mambo kadhaa. Ya kwanza, hapa umekosea kabisa.
Hapo tumenoa.
Hapa tumenoa.
Hapo tumenoa hapo.
Na hata ukiangalia yeye mwenyewe hii rangi ambayo hii nyasi iko nayo na hii ni tofauti kabisa.
Kabisa.
Sababu hii nyasi inapigwa na jua kila siku, hii nyasi kukinyesha itaoza. Kwa hivyo kitu ya kwanza ambayo unafaa uangalie wakati unatengeneza mahali pa kuhifadhi hiyo hay ni pakue pamefunikwa, hapanyeshi na jua haipenyi. Namba mbili, hiyo nyasi usiweke chini kama vile nimeona, sababu chini kuna mchwa,
Ambayo inaweza kuwa tatizo lingine hiyo.
ni kweli. Na pia ukishainua ukuwe umehakikisha pia kwa zile post umeweka zile vitu za kuguard zile mapanya. Ukishafanya hivyo, pande ile ya nyuma pia jua inachomoza kutoka kule, kwa hivyo kuna nyasi ambayo pia itakuwa inachomwa huko. Hapo naweza kukushauri uweke ile karatasi ya nylon, ile polythene kama pazia. Ukishafanya hivyo pia ikuwe na hewa ambayo inatembea ndani. Sababu hiyo ni kumaanisha kwamba wakati mwingine ukiweka ile nyasi si yote imekauka vile tunataka, na hiyo unyevunyevu ikikosa hiyo hewa itaanza kuoza.
Kauza.
Jambo lingine, kusikuwe na wanyama wanakuja kuingia hapa, aidha wa porini ama wako, wasikuje ndani. Kwa mfano hapa naona kuna samadi hapa. Hii ni kumaanisha kuna mnyama alikuwa hapa ndani.
Kuna mnyama alikuja kula hapa.
Hiyo sasa ukiwekea ng'ombe atakula, hiyo ni waste.
Aendi.
Na pia ameharibu. Pia naona kuna nyasi ambayo ni kama ilivunwa labda miezi kadhaa ilipita na ingine ni ya juzi.
Ingine ikaja mpya.
Pia kuwa na mpangilio ambapo ile ambayo ni ya juzi isikuwe ndio iko hapa ndio unaanza nayo. Ile ambayo ya kitambo bado inasahaulika kule inaishi huko.
Kwa hivyo ile mzee ndio inaenda kwanza.
Ndio ile mzee kwanza.
Weka majani ya malisho palipo na kiingilio kimoja. Jaza sehemu moja na ulishe sehemu hiyo tu, huku ukijaza sehemu zingine. Songa taratibu mpaka umalize. Unajua wanasema kwamba hii mabadiliko ya tabia nchi haidhuru binadamu peke yake, inadhuru hata wanyama. Tuweze kupata chakula kila siku mwaka mzima. Kwa hivyo ukipata ya ziada iweke vizuri. Joseph amehifadhi baadhi ya nyasi yake juu ya paa. Hivi sio vizuri, kwani jua kali litafanya apoteze virutubisho vyote. Baadhi ya majani katika kivuli yameanza kuoza na kufanya ukungu. Hii inaweza kuwa hatari sana kwa afya ya mfugo. Malisho yanapaswa kuhifadhiwa katika kivuli kizuri chenye hewa, mbali na jua na mvua. Weka wanyama wengine mbali ili nyasi iwe salama kwa ajili ya malisho.
Kwa hilo, Kamau anapata msaada na tunaingia kutoa nyasi ili kujenga banda vizuri.
Kinachokuja baada ya mapumziko,
Tunajifunza mengi kuhusu hali ya hewa na kujua shamba lingine la Joseph ambalo ni la kijani kabisa na lina rutuba ya kuzalisha sana.
Karibu tena kwa Shamba Shape Up. Katika awamu hii, inabidi tuelewe jinsi hali ya hewa ilivyo katika maeneo tofauti.
Na pia tunataka kumfunza Joseph namna ya kusuluhisha changamoto zilizoko na mbuzi wake.
kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, mbuzi ni mifugo wazuri haswa katika sehemu zenye ukame.
Joseph ana changamoto kadhaa na mbuzi wake. Ni chanzo kuu cha mapato kwake. Hivyo tunamleta Derek Riga, mtaalamu wa mifugo, kuja kumsaidia kuboresha mifugo wake.
Na kwa nini mbuzi ni mifugo wazuri haswa tukizingatia mabadiliko ya tabia nchi, climate change?
Mbuzi ako na uwezo wa kuvumilia kiangazi. Ukilinganisha mbuzi na wanyama wengine, kwa mfano ng'ombe, mbuzi ana uwezo wa kula chakula kidogo. Itapunguzia mkulima gharama za kutafuta chakula, na pia anazaa kwa ndani ya muda mfupi.
Kwa upande wa mbuzi, inashauriwa kufuga mbuzi 6 hadi 10 kwa ekari moja ya malisho.
Kuna maradhi hapa kwa sababu hawa mbuzi walikuwa mwili wao unafurafura vidude, alafu vinatoboka. Vikitoboka vile vidude vinakuwa vidonda.
Na wewe sasa ulifanya nini?
Naenda kwa Agrovet karibu hapa. Sasa ananipa dawa pale, nikija nawadunga.
Wewe ni Daktari Joseph, wewe si mkulima tena.
Yeah.
Bwana Derek, umemsikia mkulima wetu hapa.
Ndio. Jambo hilo la mkulima kutibu mifugo yake si lizuri kabisa, kwa maana anaweza kosea matibabu akapata anaua badala ya kutibu.
Kama mtaalamu, unaona ni kama ni ugonjwa upi?
Ugonjwa uliopo unaitwa upele wa mbuzi. Ndio.
Upele wa mbuzi.
Ndio.
Uliwapatia nini mbuzi wako?
Inaitwa Ivermectin na ingine Demacazone.
Joseph alitibu dalili badala ya kutibu ugonjwa wenyewe.
Kwa hivyo ugonjwa bado uko pale.
Ugonjwa upo kwenye boma bado.
Wewe ulitibu nini?
Dalili.
Dalili za ugonjwa, ugonjwa bado uko pale.
Wakulima, kumbuka ni muhimu sana kutojitibia mifugo wako wanaougua. Tafuta ushauri kwa daktari wa mifugo au afisa wa mifugo aliyehitimu.
Ugonjwa huo unasababishwa na virusi, na unapoingia kwenye boma uko na athari ya kuambukiza wenzake ndani ya boma.
Derek anaelezea zaidi kwamba upele au ndui ya mbuzi ni ugonjwa wa kirusi. Mbuzi anahitaji sindano ya dawa za kuua viini antibiotic, dawa ya kupaka kwenye ngozi hadi dalili zipotee. Kisha baada ya kupona anapewa chanjo ya ndui au goatpox.
Katika shughuli zako za ukaguzi umejionea yapi?
Mahali mbuzi zinakaa iko wazi sana, kwa hiyo upepo na baridi inawaumiza sana hapa na italeta athari. Alafu pia tukiangalia kwenye sakafu yake kuna mbolea nyingi sana na inaleta harufu mbaya, na pia kwa mfano viroboto wanaweza anza kutokea hapo. Ndio.
Hiyo harufu ndio gani?
Amonia.
Amoni ina madhara gani?
Amonia inapunguza viwango vya hewa ya oksijeni yenye itawafanya waanze kugonjeka.
Kumbuka, ni muhimu kuwa na usimamizi mzuri wa mifugo. Hakikisha banda linasafishwa mara kwa mara ili kuepuka kinyesi kurundikana ambacho kinaweza kuleta wadudu, magonjwa au kiasi kikubwa cha hewa ya amonia.
Bwana Joseph, hawa mbuzi umekuwa nao kwa miaka mingapi?
Hawa mbuzi nimekaa nao zaidi ya miaka 10 sasa.
Kuna mbuzi ambaye yuko na miaka 10 hapa.
Hapo ukiangalia vizuri kuna mbuzi ana miaka 10.
Kwa ajili ya shamba lako kuwa kama biashara, hakikisha unauza mbuzi wa nyama wakiwa miezi 8 hadi miezi 12 kwa ajili ya uzito bora.
Haya basi, Bwana Joseph, mtaalamu wetu amekuwa hapa na amekuelezea maelezo kadha wa kadha.
Yeah.
Sasa wewe ukiyafuatilia, mbuzi wako watakuwa wazuri na pia soko itakuwa mzuri.
Soko pia itakuwa nzuri.
Kulikuwa na kazi nyingi sana za kufanywa hapa. Mrundiko wa samadi kutolewa, huku Kamau Kijibidiisha kutengeneza ghala la malisho ya mifugo. Sakafu kwanza, ukuta wenye nafasi za kupitisha hewa, kisha paa, na mwishoni pazia kuwakinga kutokana na jua na mvua.
Karibu katika Shamba Shape Up, habari za hali ya hewa na kilimo kwa ajili ya Kenya. Katika wiki ijayo, sehemu kubwa ya Kenya itapata viwango vizuri vya mvua isipokuwa ukanda wa mashariki ambako kutakuwa na mvua kidogo sana. Kaskazini, mashariki ya juu na mashariki ya chini ikijumuisha Mandera, Wajir, Isiolo, Kitui, Makueni na Turkana kutakuwa na mvua chini ya milimita 15 wiki nzima. Hata hivyo, upande wa mashariki wa Garissa, Meru na Tharaka kutakuwa na viwango vya wastani hadi viwango vya juu vya mvua kuanzia milimita 25 hadi milimita 115 za mvua wiki nzima. Kaunti za ukanda wa pwani kuanzia Tana River, Kilifi, Mombasa na Kwale zitapata kiwango kidogo hadi kiwango kikubwa cha mvua cha hadi milimita 50 katika wiki hii. Lamu itapata mvua kubwa ya kuanzia milimita 50 hadi milimita 115 wiki hii. Kaunti za katikati mwa Kenya kama vile Nyandarua, Nyeri, Murang'a na Laikipia, vilevile Nairobi na Kiambu zitapata viwango vya juu vya mvua kuanzia milimita 25 na baadhi ya kaunti zitapata hadi milimita 115 za mvua wiki nzima. Bonde la Ufa la kaskazini, katikati na kusini pia kutakuweko na viwango vya juu vya mvua ya milimita 25 hadi milimita 75. Hii inajumuisha Trans Nzoia, Uasin Gishu, Samburu, Kericho, Nakuru na Narok. Ukanda wa Magharibi na Nyanza watapata mvua ya wastani hadi mvua kubwa kati ya milimita 25 hadi milimita 75 wiki hii. Hii inaenea kwa kaunti za Busia, Kakamega, Vihiga hadi Siaya, Kisumu, Nyamira, Kisii na Migori. Mkulima, usilishe ng'ombe wako malisho mabichi wakati huu wa unyevu. Ruhusu majani yakauke kwenye jua au uchanganye na malisho makavu kama vile hii ili kuepuka kuvimbiwa tumbo. Uza au hifadhi mboga mboga kutoka kwenye bustani lako la jikoni kama una nyingi kuliko kiasi mnachohitaji na familia yako. Kuhifadhi, osha na kausha kwenye jua. Kwa ukaushaji wa usafi zaidi, kuna vikaushio vya sola vinavyopatikana sokoni. Kwa vidokezi zaidi na utabiri wenye maelezo zaidi kwa ajili ya eneo lako, wasiliana na iShamba. Piga simu kwa nambari 0711082606. Mimi ni Brenda, tuonane wiki ijayo katika Shamba Shape Up, habari za kilimo.
Sehemu hii ni kavu na haipati mvua ya kutosha. Lakini cha kushangaza ni kwamba karibu kilomita 10 kutoka hapa kunaweza kuwa na unyevu au hata mvua nyingi. Swali ni je, hii inawezekanaje? Kenya ina mifumo na tabia tofauti tofauti ya mvua katika kanda tofauti. Hii inaweza kutofautia hata katika ngazi ya kaunti. Hali ya hewa ya mahali inatambulika kutokana na vitu mbalimbali: vilima, mabonde, ukaribu wa bahari au ziwa, msitu na upepo. Ukiangalia utabiri wa hali ya hewa, usisikilize tu utabiri wa jumla wa kaunti. Ni muhimu kwamba upate utabiri katika ngazi ya kata yako. Kuelewa vyema taratibu za hali ya anga, tumemuita rafiki yetu Morage kutoka idara ya hali ya hewa. Morage, sasa ona hapa ukiangalia unaona ni kama uko wapi?
Shamba la Edeni.
The Garden of Eden. Yaani siamini. Ni kama dakika 30 tu tumetumia kufika hapa. Hali ya anga ni tofauti.
Tofauti sana.
Kule tumetoka kumekauka. Hata huwezi kuona nyasi.
Tena sana. Tena sana.
Baya.
Hakuna maji. Huku tukipita tunaona huko chemichemi.
Ni mito.
Hii ni mambo ya ajabu sana. Unajua wewe ndio mtaalamu hapa, hatuelewi.
Hewa haifuati mpaka. Ama hali ya anga ya hapa kuna chemichemi, kuna maji inatoka chini. Imefanya hii eneo iwe na miti kwa sababu imebadilisha hali ya hapa.
Uwepo wa mlima au kilima unaathiri mvua kupitia upepo. Upande upepo kutokea hukuwa na mvua nyingi kuliko upande wa pili upepo unakovuma. Maziwa na maeneo makubwa ya maji yanasababisha mvua pale maji yanapovukizwa kutengeneza mawingu ambayo hushuka kama mvua. Maeneo yenye msitu pia yanapata mvua nyingi, kwani miti hutoa mvuke unaosababisha mawingu ambayo hushuka kama mvua.
Si ati ni huku kwenu peke yake.
Nchi kama ya Kenya, na ningetaka tuone hapa hii ya Kenya.
Hii ndio ramani ya Kenya hii. Ehe.
Joseph, waweza onesha Taita Taveta County kwako ni wapi?
Taita Taveta hii.
Taita Taveta ikiwa kubwa ni kama hewa ya Kitui, Makueni, sehemu za chini za Kajiado. Walakini tukikuja sasa Taita Taveta, umeona hata kwa mfano vile umetoka kwa shamba yako, ile iko upande ule iko tofauti. Hiyo ndio itakuelekeza kama ni mifugo gani utaweka huko, ni mimea gani utaweka huko.
Hata katika ngazi ya kaunti kutakuwa na maeneo tofauti yanayopokea kiasi tofauti cha mvua. Inamaanisha unachopanda katika eneo moja kinaweza kuwa tofauti na eneo jingine.
Wakati mvua zinanyesha, maji mengi yanaporomoka kuja huku, unakuta kunakaa na mafuriko. Sasa nikiuliza mtaalamu, nawezaje kutumia hii mnaita mabadiliko ya hewa ya nchi kule sehemu ya juu na hii sehemu ya chini?
Idara ya utabiri ya hali ya anga ilifungua maofisi ya kaunti, na sasa tunashirikiana na Aishamba kukuletea utabiri ya wiki. Hiyo ndio inakusaidia kupanga mipango yako ya shamba ya hiyo wiki. Kwa mfano, kiwango ya mvua ya kwako upande ule ni ndogo, ndio nakwambia uwekeze maji ili uanze kutega hiyo maji.
Ndo.
Na upande huu uwe unatumia utabiri ya hali ya anga ambao itakufahamisha mvua itaanza lini, ni wakati gani mvua itakuja mingi iloe na iende kuleta mafuriko kwa shamba, ili unaweza kuwa unahamisha vitu yako. Ili uende kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga, tumia ujumbe wetu wa utabiri ya hali ya anga.
Mengi yametokea shambani kwa Joseph. Tuna banda la malisho ambalo limekarabatiwa kabisa. Limeinuliwa vizuri sana. Limelindwa kutokana na upepo na mvua. Kuna nafasi ya kutosha ya kufanya hewa safi iingie. Sasa ng'ombe wana sehemu ya maji na uwepo wa chumvi ya kutosha.
Banda la mbuzi lilikuwa limejaa samadi kingi na sasa liko safi na huru kutokana na harufu mbaya ya mkojo. Na Joseph ana samadi nyingi kwa ajili ya shamba lake.
Badiliko makubwa kwa sababu ile mbolea ilikuwa hapa, ilikuwa hata hii mti huwezi kuiona, na hii mti sasa ni karibu futi 2.
Kabisa.
Na inaonekana kwamba unaweza pumua sasa vizuri.
Hata ile tulikuwa tunaambiwa na daktari pneumonia, si pneumonia, sasa
Yeah, harufu.
Ammonia.
hatuisikii tena.
Si pneumonia, si pneumonia, ni ammonia.
Ammonia.
Oh, si ulisema ni daktari, ulisema ni daktari.
Ammonia. Lakini inaonekana ni bonoko.
Daktari Bonoko.
Joseph.
Tunatembea wapi kwingine, Karo?
Twende tuangalie jinsi ambavyo tutahifadhi nyasi yetu.
Haya, twende
Twende, njoo nikuonyeshe.
Sawa sawa sawa.
tuone.
Njoo, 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 njoo. Karibu.
Bwana Joseph.
Lishe hapa imepangika vizuri sana. Si kama mwanzoni vile tulikuwa tunapoteza nyasi mingi, na hapa chini inaoza, halafu sasa mpangilio pia wa nyasi.
Sasa kwa mtazamo wako utaanzia na nyasi gani?
Sasa nikianza naanza na hii nyasi ya zamani, nakuja ile ya katikati, halafu sasa unaenda ile mpya.
Si mambo sawa?
Sasa unaona mafunzo nimepata mazuri.
Mambo shwari.
Haya basi. Haya tutembee.
Nashukuru.
Sawa.
Haya. Haya Bwana Joseph, ng'ombe wako hapa.
Ng'ombe hapa wanafurahi kabisa. Unaona zoezi wanalofanya la kula chumvi. Sasa tofauti ni kubwa.
Wewe mwenyewe unahisi vipi?
Nafurahi sana. Kitu ningetaka kusema kwa Shamba Shape Up, nimeshukuru sana kuhusu wao kwa kusaidia sisi wakulima ambao tuko ngazi za chini. Kwa sababu kama bila wao kutupa hii elimu, utafuga ng'ombe miaka 10 pale na ukimuuza unapata shilingi 2000. Sasa what for? Lakini ukipata hii elimu kama hii niliyopata kwa Shamba Shape Up, najua nikifuga ng'ombe miaka 2 pale ameshafaa kuuza na amenitengenezea kipato kizuri.
Sasa hii ndio ile ami ya Tokiti family. Sasa sisi muda wetu umekwisha na hatuna budi ila kuwaaga ili tuweze kwenda tuwasaidie wakulima wengine pia. Sio ni mzuri?
Hiyo.
Kwaherini ya kuonana.
Haya. Haya, kwaherini, kwaherini.
Haya, bye. Bye bye.
Haya.
Bye.
Kwaheri.
Bye.